Wakati huu, mama ya Dongbaek ghafla alisema kwamba angefanya kila kitu binti yake anahitaji kufanya kwa ajili ya binti yake, na kisha angeondoka. Hata hivyo, Dongbaek bado hakuweza kumsamehe mama yake. Ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, lakini Dongbaek aliichukulia kama siku ya usikilizane, lakini haikuwa tu bahati yake mbaya. Mwenye nyumba ya Dongbaek kwa bahati mbaya alimchukua mkuu wa baa siku moja, lakini msichana aligundua udhaifu wake na akamtisha mara nyingi. Hii ikamfanya apaswe kuona muunguzi wa akili. Kwa kuwa na wasiwasi sana, alikwenda tena kwenye baa ya Dongbaek, akalewa na akamshika mkono. Yongsik aliona kitendo hiki cha kusumbua cha mwenye nyumba. Yongsik alichukizwa na akakimbia kumrega mwenye nyumba, kisha akaruka na akamshika nywele na kumpiga ngumi. Mwishowe wote wawili wakarushiana kupigana. Dongbaek aliweza kusimama pembeni kwa hofu tu. Mapigano pia yakafika mwisho. Haikuwa wazi ni nani alishinda na nani alishindwa. Mwenye nyumba aliona jino limevunjika tu, hivyo Yongsik alichukuliwa kituo cha polisi. Katika kituo cha polisi, wote wawili bado hawakuweza kuwa na amani. Ili kumlinda heshima ya Dongbaek, ingawa alikuwa tayari kwenda gerezani, Yongsik bado hakusema neno. Kwenye baa, Dongbaek pia alikuwa na wasiwasi sana kuhusu Yongsik. Alikuwa akifikiria kama ataenda kituo cha polisi kumuletea ufafanuzi alipomwona mshale wa ajabu sakafuni. Akiufuata, Dongbaek alihisi kama alikuwa amepotea katika bustani ya mizimu. Akijua kwamba Dongbaek hangemupenda siku yake ya kuzaliwa, hivyo Yongsik alimjengea sherehe ya kweli ya kuzaliwa. Hata akaacha cheti akisema kwamba kuanzia hapo angemfanya kila siku iwe siku yake ya kuzaliwa. Alichofanya kilimgusa Dongbaek kirefu. Akimwona mama yake akipanda juu, alimlaumu tu kwa machozi. Ilikuwa kwa sababu ya uacha wa mama yake kwamba hakuthubutu kuinua kichwa chake alipotoka nje sasa kwamba mama yake alikuwa amerudi. Hakuthubutu kujipa haki ya kupenda, zaidi ya yote kupenda mtu mzuri kama Yongsik. Hisia za Yongsik zilikuwa hisia za thamani zaidi zaidi ambazo alikuwa ameziona kamwe. Akifikiri haya, mara moja alikwenda kuchukua daftari. Na kwa ujasiri alilichukua daftari moja moja hadi kituo cha polisi. Daftari hili halikuwa daftari la kawaida kwa mwenye nyumba na waume katika mtaa. Labda ilikuwa sawa na kumbuka ya kifo. Alisoma kwa sauti mara alizopotea na mwenye nyumba. Alitaka kumshtaki mwenye nyumba huu mbele ya polisi na mwenye nyumba. Mke wa mwenye nyumba Dongbaek hakuwa tena msichana mwenye subra wa miaka 6 iliyopita. Kila neno alisemalo lilifanya hamu ya msikilizaji iongezeke hadi kwamba Yongsik alitaka kupigana hadi kifo na mwenye nyumba. Akijua kwamba alikuja kumlinda, Yongsik aliguswa hadi akalia, lakini mwenye nyumba alikataa kukubali makosa yake hata kifo na hata akavuta mke wake mwanasheria katika mchapo. Mke mwanasheria alimuuliza Dongbaek, kama unajua kwamba mimi ni mwanasheria, hii inaweza kuwa vita vikali. Maneno ya mke yalimfanya Dongbaek aogope kidogo, lakini kisha akampa Dongbaek kadi yake ya biashara na akasema kwamba kama kuna shida yoyote ampigie simu. Angemsaidia Dongbaek kushinda kesi. Ilibainika kwamba mke pia alikuwa amekatishwa tamaa na mume wake. Angemsaidia Dongbaek kumshtaki mume wake bila kuchukua pesa yoyote. Njiani kurudi nyumbani, Dongbaek alimfuata mama ya Yongsik ndani ya nyumba. Tayari alijua kwamba Dongbaek alikuwa na hisia kwa mwanawe, lakini kisha pia aliwapa wote wawili muda wa kuja na jibu la mwisho. Muda utaleta jibu. Mama hawezi kamwe kumwacha mtoto wake amlee mtoto wa mtu mwingine. Hii kweli ilikuwa vigumu. Ilionekana kwamba Dongbaek pengine angekata tamaa, hivyo alikwenda kula mandazi na Yongsik, lakini alisema kwamba hawezi kuwa na mapenzi ya shauku naye kwa sababu alikuwa amejaribu na kushindwa hapo awali. Hii ilifanya Yongsik aelewe kwamba amekataliwa tena, hivyo alipaswa kukaa hapo kwa huzuni akila mandazi. Bila kutarajia, nia ya Dongbaek haikuwa ya kukataa. Alisema kwamba hawangeweza kuwa kama moto lakini tu joto. Maneno ya Dongbaek yalifanya Yongsik akaribu anasonga. Kwa hivyo hatimaye, kwa uaminifu wake wote, hatimaye alifanikiwa kumfanya Dongbaek ampende. Wakati huu, Yongsik alihisi kama hangeweza kupumua. Moyo wake ulihisi kama ungekuwa ukiwa tayari kulipuka njiani kwenda nyumbani, ili aache kumkataa. Hata aliomba kufanya ahadi na Dongbaek. Asubuhi iliyofuata, ili kuzuia daftari lisiibiwe, mke wa mmiliki wa nyumba alimjengea Dongbaek nakala laini na kumwambia amwambie jirani wote kuhusu daftari hili. Ilikuwa kweli kama barua ya kifo kwa wanaume hapa.
Kila mtu alikuwa na wasiwasi kuhusu maisha yao mbele ya wake zao. Baada ya mmiliki wa nyumba kushindwa kuiba daftari, alifanya miadi ya kukutana na Dongbaek. Alisema tu anahitaji kuomba msamaha kwa uaminifu kwake. Baada ya kusita kwa muda mrefu, hatimaye aliweza kusema pole, lakini msamaha haukuwa wa kweli sana, kwa hivyo Dongbaek alifanya miadi naye mahakamani. Akitembea katika barabara ya Dongbaek kama mtu maarufu, vitendo vyake ghafla vilifanya wake wabadilishe mitazamo yao. Kila mtu alimsifia tangu alipogundua alikuwa na mtoto na kukutana na Dongbaek tena. Mpenzi wa zamani wa Dongbaek hakuweza tena kukaa mahali pamoja bila kuchukua hatua. Zaidi ya ukosefu wa busara wa mkewe, binti alikuwa ameongoza kuzaliwa, lakini alitaka kusoma nje ya nchi. Ukosefu wa busara na kutofaa kwa mkewe kumfanya zaidi Dongbaek. Aliangalia nyuma shule ya mwanawe. Kadri alivyoangalia mvulana huyu, ndivyo alivyoona kwamba mvulana alifanana naye. Tamaa yake iliongezeka tena. Alienda kwa pub ya Dongbaek na alionekana kutaka kurudi naye. Wakati huu, Yongsik pia alijitokeza kwa wakati. Kwa sababu alikuwa na wasiwasi kuhusu usalama wa mpenzi wake, Yongsik alikuwa na mtu akaweka kamera za usalama kwenye pub. Akiwaona mpenzi wa zamani wa Dongbaek hapa, Yongsik alifanya miadi ya kukutana naye binafsi na kwa uwazi alithibitisha kwamba mimi ndiye niliyemleta furaha Dongbaek na mwanawe. Yongsik anamwambia mpenzi wa zamani wa Dongbaek kwamba unajua ni mahali pako na unapaswa kuacha. Ingawa alikuwa ameishi maisha mabaya, asili yake haikuwa mbaya sana. Lakini ni kwa sababu yake ndiye Dongbaek alikuwa na maoni mabaya kuhusu wanaume. Mchoyo na mpenzi wake wa zamani kweli ilimwathiri. Kwa hivyo Dongbaek aliendelea kumlinganisha Yongsik. Alifikiria kwamba wanaume wote walikuwa sawa. Baada ya kusikia maneno hayo, Yongsik alihisi huzuni kidogo. Alifikiria kwamba ikiwa Dongbaek hakumwamini na kumhesabu kuwa mbaya kama mpenzi wake wa zamani, basi hapaswi kufungua moyo wake kwake kwa sababu hakuwa kama mtu mbaya yule na hataki kuwa kama mtu mbaya yule. Hasira yake ikamfanya Dongbaek atambue kwamba alikuwa amekosea kumlinganisha na mwanaume mwingine, lakini ikiwa tu angeshika mkono wake na kuomba msamaha, angeacha kuwa na hasira. Yongsik alikuwa amependa bila kuona, kwa hivyo hakuwa na aibu iliyobaki. Hata hivyo, furaha hii ilikuwa ikitishiwa. Leo, baada ya kwenda ununuzi wa vyakula na Dongbaek, Yongsik alihisi kama aliona kitu kibaya. Kwa hivyo haraka alimkumbatia Dongbaek, akitaka kumzuia asione. Ilikuwa kwamba muuaji alikuwa amekuja kumtafuta tena. Kwa namna fulani, alikuwa ameacha mstari wa nyekundu wa kutisha juu ya ukuta, akisema kwamba alikuwa amemwambia asijifanye mpumbavu, kwamba alikuwa amemfuata tangu siku ile. Kila neno lililosemwa na muuaji lilifanya Yongsik kuwa na wasiwasi sana. Ingawa kulikuwa na kamera iliyowekwa, muuaji alikuwa mjanja sana. Alijua mahali pa kijinga pa miwani na kisha akalemaza kamera za usalama. Alijua vizuri pabu hii, lakini kamera ilikuwa imetokea tu jana, kwa hivyo lazima alikuwepo alipowekwa. Ingawa ilikuwa ushahidi muhimu, Dongbaek mwenyewe hakutaka kuona mstari huo tena. Ikiwa jambo hili lingeenea tena, maoni mabaya ya hapo awali yangeelekea kwake tena. Hii ikamfanya awe na wasiwasi kuhusu mwanawe. Dongbaek aliharakisha kwenda kumtafuta mwanawe kwa sababu alitaka kumlinda Dongbaek. Kwa hivyo Yongsik aliomba amfuate, lakini alitaka aipake ukuta. Ingawa alijaribu kujionyesha kuwa hali nzuri alipopita katika handaki la waende na kuona mtu mlevi kando ya barabara, aliogopa sana hivi kwamba alikaza mikono na hakuthubutu kuendelea kutembea. Kwa bahati nzuri, wakati huu Yongsik ghafla alitokea kwa sababu hakuweza kuvumilia kumwacha Dongbaek aende katika hatari kama hiyo. Daima alimfuata na kushuhudia hofu yake. Kuwaona Dongbaek daima akijaribu kuonyesha uhodari kumfanya Yongsik kuwa na hasira zaidi kwa sababu aliona kutofautika kwake. Alisimama na kushika mkono wa Dongbaek na kupangusa jasho kwenye mkono wake. Alimwambia asijaribu kuonyesha nguvu tena kwa sababu tangu sasa, kwa sababu yeye ndiye angekuwa akikimbia kumlinda wakati wowote. Lakini nani alikuwa muuaji? Ili kupeleleza mshtakiwa, Yongsik aliacha kazi zote ngumu kwa mkuu wa polisi na kuketi kujifunza filamu zilizorekodiwa kwa kamera. Alimwandikia kwa makini majina ya kila mtu aliyehudhuria siku ile, pamoja na mama wa Dongbaek. Aliporejea kituo cha polisi, mkuu wa polisi alimkumbusha aandike majina ya watu walioweka kamera. Hapo tu ndipo Yongsik alikumbuka kwamba alikuwa amekutana na mmiliki wa nyumba kwenye duka la kamera siku ile. Kisha alipokwenda na mmiliki wa duka nyumbani kwa Dongbaek, Alikutana na majirani wanaongea, kisha mke wa mmiliki wa nyumba na hatimaye jina la mpenzi wa zamani wa Dongbaek. Aliandika kila jina, lakini hata baada ya kuyaandika yote, yeye bado hakuweza kupata chochote. Aliapa kwamba angekamata bastard yule na kumfanya kijana huyu kuwa kichekesho kwa ulimwengu. Mama wa Dongbaek alionekana kana kwamba hakujawahi kuwa na akili zisizoeleweka. Mama alimkumbusha Dongbaek kwamba kila mtu alionekana kuwa na huruma sana na kwamba Dongbaek anapaswa kuwa mwangalifu na imani yake mwenyewe. Kwa hilo, mama wa Dongbaek aliingia garini na kuondoka kana kwamba hakujawahi kuwa mgonjwa. Dongbaek hakuwa na chaguo ila kurudi kwenye pabu peke yake. Lakini baada ya mambo ya kutisha ambayo yalitokea sasa alipoingia kwenye pabu, kila kitu kilimfanya ahisi wasiwasi. Aliangalia kila kona ya pabu. Hivi sasa, wakati alipokuwa akimenya vitunguu, ghafla kulikuwa na sauti ya mtu akitembea kutoka nyuma. Ilikuwa sauti ambayo alikuwa anapenda kusikia hapo awali, lakini sasa aliogopa sana kuisikia. Mambo yakawa magumu zaidi. Leo moto wa ajabu ulikuwa umewaka katika shule ya mwana wa Dongbaek. Alipofika, mwana wa Dongbaek hakuwepo tena. Alipangwa na kukimbia kwenda kituo cha polisi kutafuta kila mahali. Aliporudi, alimwona mwanawe ameketi na mpenzi wake wa zamani. Ilitokea kwamba wawili walikuwa wameenda kula halua pamoja. Hapo tu ndipo Dongbaek akaondoa wasiwasi katika moyo wake. Hakuweza kusimama tena na kuketi akianguka. Usiku huo, Yongsik alimjengea mlango. Alitaka apumzike kidogo, lakini alitaka kulinda pabu hii mwenyewe. Ingawa alijaribu kuonesha uhodari, kweli alivunjika baada ya tukio la leo. Yongsik haraka alishika mkono wake, akiwaona hofu yake, alikuwa na dhamira zaidi ya kumkamata muuaji. Kwa sababu Dongbaek alikuwa na wasiwasi sana kuhusu mwanawe na kuendelea na biashara yake, aliamua kuhamia mji mwingine. Ukimbizi wake ukawafanya kila mtu katika mtaa kuwa na furaha, si tu lakini wake ambao daima walikuwa na wivu na kuwafanya wawe na matatizo. Sasa kwamba walijua alikuwa akihamia, walihisi hatia kwa kile walichokifanya. Uhamaji wake pia ukamfanya mama wa Yongsik kuwa na furaha kwa sababu daima alikuwa amemfikiri Dongbaek kama binti yake. Wasiwasi wa watu waliomzunguka wakamgusa Dongbaek kwa sababu katika miaka 6 iliyopita hapa, licha ya matatizo yote, bado walimjali. Hii ikamfanya awe na wivu kidogo, lakini mustakabali wa mwanawe bado ulikuwa muhimu zaidi, kwa sababu mwanawe hata alitaka kumaliza uhusiano wake na Yongsik kwa sababu alipoondoka huu. Bila shaka, maneno yake tu yalifanya Yongsik kuwa na hasira. Alijua wazi kuhusu hisia zake kwake, kwa hivyo, bila kujali gharama, alikuwa amedhamiria kumshika Dongbaek. Kufanya hivyo, alilazimika kumkamata muuaji kabla hajaondoka. Kwa hivyo aliweka kesi ndogo zote kando na kuzingatia upelelezi wa muuaji. Yongsik aligundua kitu kisichokawa cha kawaida katika nyumba iliyoachelewa. Kisha kutoka kwa moto wa siku iliyopita, pia alipata kiberiti cha kutilia shaka. Je, yote yalikuwa yakihusiana? Mambo haya yakamfanya Yongsik afikiri mengi ikiwa upendo wa Yongsik ulikuwa upendo wa kupenda wa ujana. Kisha ni nini kilikuwa upendo wa mpenzi wa zamani Dongbaek? Labda ilikuwa majuto ya zamani. Akivunjika moyo sana na miwani ya mke wake wa kitoto, akiomba pesa usiku na mchana, alikumbuka kumbukumbu na Dongbaek zaidi. Sasa kwa sababu ya mwonekano wa mwanawe, alikuwa na chuki zaidi na hali ya sasa. Kukimbia uchovu kutoka kwa mkewe, aliondoa pesa nyingi na kuziletea Dongbaek. Hata aliziificha katika sanduku la halua. Lakini mwishowe, Dongbaek bado alizigundua. Alifikiria angezirusha pesa moja kwa moja usoni mwake, lakini Dongbaek alikubali milioni 30 za won. Akifikiri kuhusu mambo ya zamani, alifanya kazi kwa bidii kumtumikia, kwa hivyo pesa hii ilihesabiwa malipo. Lakini akisema kwamba machozi yake yalianguka tena, akimwona mtu ambaye alikuwa amempenda sana akilia ghafla, hisia iliyokuwa imelala kwa muda mrefu ikachipukia moyoni mwake. Alisema bila kufikiria, rudi. Alisema angeacha kila kitu kwa ajili yake. Haikujulikana kama huu ulikuwa upendo wa zamani ambao umekuja bila kuombwa au kwa sababu alikuwa karibu na talaka kwamba alitaka kurudi na Dongbaek. Lakini haya yote yalikuwa yameshikwa na Yongsik. Lakini tofauti na upumbavu wa kawaida, Yongsik kwa nguvu alimwita Dongbaek arudi kwake mbele ya mpinzani wake. Alisema kwamba hakuwa mtu ambaye angeruhusu wengine kuamua maisha yake. Anapaswa kuchagua njia aliyotaka. Anapaswa kuwa na nguvu. Maneno ya uongozi ya Yongsik yakampa Dongbaek ujasiri.
Alimwambia mpenzi wake wa zamani aache mkono wake ama atakufa bila shaka. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza amemkataa kwa uthabiti mtu. Uchaguzi wa Dongbaek ukamfanya Yongsik kuwa na kiburi kikubwa. Alihoji kama chaguo lake lilikuwa sahihi au la, lakini shida haikuwa imeisha bado. Licha ya kukataliwa mara nyingi, Dongbaek mpenzi bado hakukata tamaa. Alifanya miadi mingine na Dongbaek na kumulika shule yenye matumaini kwa mwanawe kuhudhuria. Hata alisema angelipia ada zote za shule, lakini hii ikamfanya Dongbaek ahisi anadhibitiwa. Ilitokea kwamba alimpa milioni 30 za won ili aweze kumkamua maisha yake na ya mwanawe. Lakini mwishowe alitaka tu bora kwa mwanawe. Aliogopa kwamba mara tu kila kitu kingefichuliwa, mvulana asingeweza kustahimili mshauri kutoka kwa jumuiya ya mtandaoni, ambayo ingekuwa ni mbaya kweli. Hata hivyo, Dongbaek alikataa kwa uthabiti na kukana utambulisho wake kama baba wa mwanawe. Lakini alikuwa pia mkaidi sana na kumlaumu Dongbaek kwamba kama hakuondoka peke yake, mambo yasingekuwa ya machafuko kama yalivyo sasa. Lakini labda alikuwa amesahau kwamba sababu ya kuachana kwao haikuwa kwa sababu ya mama yake, lakini kwa sababu yake. Mpenzi wa zamani wa Dongbaek alikuwa asili mvulana wa kijijini, lakini kwa sababu ya kipaji chake cha mpira wa kikapu, alikuwa akizidi kuwa maarufu. Wakati Dongbaek alijua tu kukaa nyumbani na kufanya kazi za nyumbani kila siku, aliendelea mbele. Kwa hiyo, umbali kati yao ukawa mkubwa zaidi. Yeye mwenyewe alipokuwa simama kwenye kilele cha umaarufu wake, alikuwa rahisi kupotoshwa na majaribu ya nje. Kilele cha kuvunjika kulikuwa wakati Dongbaek alipojifunza kwamba alikuwa mjamzito. Kumjaribu, alikutoa mtihani wa uongo wa ujauzito. Bila kutarajia, alikuwa shwari sana kwa sababu alifikiria kwamba yeye na yeye walikuwa wachanga sana kukubali ukweli huu. Lakini Dongbaek alihoja kwamba kulikuwa na watu wengi huko nje ambao pia walikuwa vijana sana lakini bado walikuwa wafanikiwa kama mababa. Alikuwa na umri wa miaka 27, lakini alisema hakuwa tayari. Sio kwamba hakuwa tayari kuwa na mtoto, hakuwa tayari tu kwa ajili yake. Dongbaek aliondoka ili mtoto aliyekuwa tumboni mwake asilazimu kuvumilia maneno ya kuuvunja moyo. Pia alikuwa na nia ya kumwacha mtoto huyu, lakini upendo wa mama na uhusiano kati yake na mtoto wake ulimfanya atake kuwa mwenye nguvu ili kumlinda mtoto wake. Aliposikia kila kitu, mpenzi wake wa zamani alishuka kabisa. Alimwambia asimuone tena mwanawe na asiweke mguu katika maisha yao tena. Dongbaek alifunga milango yote ya wakati uliopita. Alitaka yeye na mtoto wake waende mbele katika mustakabali na asingerudi kijinga. Kurudi katika wakati ule mbaya wa zamani. Mpenzi wake wa zamani alidhani kwamba hangeweza kuwa na furaha kwa sababu aliathiriwa na Yongsik, lakini Dongbaek alijibu kwa uamuzi mkuu kwamba Yongsik ndiye aliyesema daima kwamba anastahili kuwa mwenye furaha. Sasa Dongbaek alionekana amekuwa mtu mwingine. Baada ya kuondoa udhaifu wote na kujizoea kwamba alikuwa amebeba naye kwa miaka michache iliyopita, aliangalia maisha kwa mtazamo wenye ujasiri. Alipofika nyumbani, alimuona Yongsik akimngojea. Yongsik alimuona na akamkaripia na kumuuliza kwa nini alikuwa nje usiku huo. Je, alijua ilikuwa hatari? Akimwona, alihisi msukumo zaidi. Dongbaek alisema kwamba hangeruhusu mwenyewe kunyanyaswa tena. Yule aliyenyanyaswa alikuwa dhaifu, kwa hivyo hangeifanya tena. Dongbaek alikuwa amepanga kukabiliana na kila kitu mwenyewe. Baada ya kusema kwamba angeenda kusema kwa heri na kutandaza zulia jekundu kwa wageni. Kuanzia sasa, angekaribisha wageni wote duniani. Siri na furaha ya Dongbaek ilikuwa kama mwanga mtamu unaongoza moja kwa moja katika moyo wa Yongsik. Alikuwa na furaha sana hata alienda wazimu, alipiga kelele, anawezaje kuwa mzuri hivyo? Furaha sana hata Dongbaek mara moja alikimbia akashika mkono wake na kumbusu shavuni. Busu la upole lilimfanya Yongsik msisimko sana. Polisi huyo alikuwa amesema jana kwamba hangemgusa Dongbaek, lakini busu moja tu kutoka kwake. Alikuwa na ujasiri wa kuweka busu katika midomo yake. Wawili wao hatimaye walishikana mikono, akiashiria upendo uliolea kama maua ya kamelia wakati wa vuli. Dongbaek alionekana anataka kubadilisha mwonekano wake wa sasa. Sasa Dongbaek alionekana anaishi kama yeye mwenyewe. Alivaa urembo wa fahari na kuvaa gauni jekundu na viatu vya kisigino. Tayari alikuwa wa kipekee, sasa aliang'aa hata zaidi. Dongbaek hakubadilisha tu jinsi alivyokuwa akivaa, pia alinunua pikipiki ya zamani ingawa hakujua kuendesha.
Lakini furaha haikudumu kwa muda mrefu kabla ya huzuni kuja tena. Wakati huu haikuwa huzuni ya Dongbaek bali mwanawe wa miaka 8 Dongbaek, mpenzi wa zamani, licha ya kuonywa mara nyingi naye, alikuja kumuona mwanawe leo. Akimwona mvulana aliyeumizwa uso hakusita kukimbia na kuuliza. Ilitokana na kwamba mvulana alikuwa amepigana kwa sababu marafiki zake walimdhihaki kama mwanaume mwenye mababa wawili. Jizuia alidhani alikuwa akiwafundisha watoto wake, lakini bila kutazamia aliwachukua watoto kwenda kula mahali pa buffet ili kuimarisha uhusiano wao. Lakini si tu kwamba mvulana hakula, mvulana pia alianza kulia kwa sababu hii. Mvulana wa miaka 8 tayari alijua kwamba mwanaume aliyekuwa mbele yake alikuwa baba yake. Labda hakuwa na baba tangu kuzaliwa na kukua na mama ambaye daima alinyanyaswa. Kwa hivyo mvulana alikuwa mvulana mwenye akili za haraka. Watu wazima kuzungumza tu kutoka kwa ishara na hisia za mwanamume huyu. Mvulana alikuwa wa kutosha kuelewa kila kitu. Ingawa alikuwa na umri wa miaka 8 tu, kila neno mvulana alisema lilimfanya mwanaume huyu moyo wake uume. Mvulana alisema kwamba kama angejua kuhusu uwepo wa mvulana, angefanya jambo sahihi. Mvulana alimuuliza kwa nini hukuchagua kubaki na Hiera? Mama yangu. Kwa sababu yake, kila wakati neno baba lilipotajwa, mama ya mvulana angelila. Ndiyo maana mtoto huyu wa miaka 8 alichukia baba yake. Ingawa alipatwa na maumivu mengi, mwanaume huyu labda bado alikuwa baba mzuri. Bado alikuja kurekebisha nguo za mwanawe. Zaidi ya hayo, alimwambia mvulana asikue haraka na aishi bila wasiwasi kulingana na umri, kwa sababu uelewa wa mvulana ulikuwa kushindwa kwake. Yongsik aliona mambo haya yote. Pia alikuwa mvulana bila baba, kwa hivyo alielewa akili ya mwana wa Dongbaek vizuri sana sasa. Kwa sababu ya hayo, Yongsik alichagua kurudi nyuma. Hakumpenda mpenzi wa zamani wa Dongbaek, lakini mvulana alikuwa tofauti. Haijalishi nini, mtoto daima alikuwa na shauku ya upendo kutoka kwa baba. Kwa hivyo, hakutaka kunyang'anya uhusiano wao wa baba na mwana, badala yake, aliwapa wakati huo wa kibinafsi. Alipofika nyumbani, alimpenda mama yake zaidi, kwa sababu mama yake alijichukulia kila kitu. Mama yake alijithubutu tu kuvaa nguo zake za zamani alizoziweka kwa ajili yake. Hiyo ilikuwa kama kisu kinachomchoma Yongsik moyoni upande huu. Dongbaek, baada ya kujua kwamba mwanawe alijua ukweli, alihisi zaidi kwamba alikuwa amemfanya mwanawe akue haraka sana. Usiku huo alifanya miadi na mpenzi wake wa zamani kufafanua kila kitu. Ilikuwa kweli kwamba alikuwa amemngojea, lakini miaka 2 tu baada ya kuachana alikuwa na familia mpya na watoto. Kuja kwake labda ilikuwa jambo la mwisho la ujinga alifanya kwa ajili yake, lakini sasa alipokuja kurudi ilikuwa ni kuchelewa. Hakutakuwa na kurudi kati yao. Mke wake pia alijua kuhusu hili, kwa hivyo labda angekuja hapa hivi karibuni kusababisha matatizo. Kama ataendelea kuja hapa, nani anajua jinsi mambo yatakavyokuwa mabaya upande huu chini ya uchochezi wa mama ya Dongbaek. Yongsik, ambaye alikuwa akijaribu kuonyesha utulivu na heshima, alikasirika sana alipoona mpenzi wake akila tambi na mume wake wa zamani. Lakini uchochezi huu ulikuwa na ufanisi kabisa. Yongsik alikwenda kumtafuta mpenzi wa zamani wa Dongbaek na kumkalipia kwa kuwa mjinga. Yongsik pia alimwambia aondoke na asimsumbue Dongbaek na mwanawe tena. Baada ya hapo, Yongsik alimwamuru Dongbaek asizunguke na mwanaume huyu tena. Zaidi ya hayo, hakuruhusiwa kumruhusu mwanaume huyu aje kwenye baa yake tena. Kwa hivyo Dongbaek alikimbia na kushika mkono wa Yongsik na Mehuyut kuondoka, akimwacha mpenzi wake wa zamani amesimama pale peke yake. Watu ambao daima wanaonyesha wema wakati mwingine ni wa hatari. Jina la mfanyakazi huyu wa baa ni Go Woon. Hakika si rahisi. Msichana huyu si tu anapata njia za kutoza fedha kwa mmiliki wa nyumba, pia anasema uongo mwingi. Pia aligundua milioni 30 za won katika pipa la halua za Dongbaek. Kuzungumza kuhusu hilo, inaonekana kwamba historia yake ya kibinafsi pia ni ya kutilia shaka. Leo, njiani kurudi nyumbani, msichana huyu alikutana na mgeni akimwelisha paka. Mgeni huyu ni mtu ambaye polisi wanamtafuta. Kuna uwezekano mkubwa kwamba ni muuaji, lakini Gowon hajui chochote na haogopi. Hata alikuja kuishi na mwanaume huyu wa fumbo. Labda maisha yake ni magumu sana, kwa hivyo tu kwa sababu angeweza kulala mahali pa joto kwa usiku mmoja, alifika kazi kuchelewa asubuhi iliyofuata. Gowon alipofika, Dongbaek na mama yake walikuwa njiani kwenda shule ya mwanawe.
Dongbaek alikuwa msichana maskini kwa sababu mama yake alimwacha. Alilazimika kukua katika makazi ya yatima. Lebo ya yatima tangu hapo imekuwa jina lake. Ni wanadamu pia, lakini watu wanawabaguzi watoto yatima, kwa hivyo wamesukumwa kando ya maisha. Karibu na hapo ni lebo ya binti wa mmiliki wa baa, msichana mwenye jina la Gukuun, ni tu kwa sababu baa ya mama yake inaitwa hivyo. Hali hizo mbili za maisha ni sawa. Kila wakati jambo baya linapotokea, watu wa kwanza kushukiwa ni watoto hao wawili tu, kwa sababu mmoja hana wazazi, mwingine ana mama ambaye anaendesha baa. Tabakato kama hilo la kijamii limemfuata Dongbaek hadi sasa. Anaogopa kwamba mwanawe atapata hali ile ile, kwa hivyo ndiyo sababu anasita kwenda. Lakini kwa mara nyingine, mawazo yake hasi yalitoweka na Yongsik. Kwa kutumia maneno yake ya kumshajiria, alikuwa na ujasiri wa kwenda kumshajiria mwanawe katika mchezo wake wa baseball na mama yake na Go-woon. Popote wanawake watatu walipoenda, kila mtu alikuwa akiangalia. Wakati kila mtu alikuwa na kamera kubwa na vikanda, yeye alikuwa na simu ndogo tu. Ghafla ndege isiyokuwa na rubani ikaruka kutoka mahali fulani na kupiga picha mchezo mzima. Mpenzi wake wa zamani pia alikuwa pale, lakini hakuweza kufanya chochote ila kukaa kimya na kumuona mwanawe akinyanyaswa na timu inayopinga. Sababu ilikuwa kwa sababu timu inayopinga ilikuwa na mwana wa kocha na timu ya mwana wa Dongbaek ilikuwa ikinyanyaswa kila wakati. Kwa tabia ya mvulana, hakusita kumpiga ngumi mpinzani. Hali ghafla ikawa ya machafuko kama haijawahi kuwa, na kocha, baba wa mtoto, hata akachukua hatua za kumwadibisha mwana wa Dongbaek. Hili lilimfanya asiweze kukaa kimya.